Assalamu alaikum, karibuni sana tutengeneze antibiotics ya kiasili. Kama umekuwa ukisumbuliwa na infection, kaswende, kisonono, kuumwa na mwili pamoja na ini, headache, kuumwa na kichwa na pamoja na kukusaidia kwa kupunguza pressure kwa sababu ya hiyo kitunguu saumu. Tujitengenezee mchanganyiko wetu wa brokoli, ginger ama ndio inaitwaje nasahau na Kiswahili, tangawizi, na hiyo njano ambayo ndio turmeric, kitunguu na ndimu na hizo nana. Hizo zitaenda kutengeneza antibiotic nzuri ya kiasili. We mwenye unanuka vibaya, unanuka samaki, uko na infection sugu imekataa kuisha. Sometimes unaweza ukapatiwa antibiotics hospitali ukakunywa na ile shida ikarejea tena. Yani inakosa kuisha kabisa. Na unajua huwezi ukakunywa dawa nyingi, hizo antibiotics kuna ile kipimo yake. So huwezi ukakunywa nyingi zaidi kwa sababu pia zina madhara. Lakini kitu kama hii ya kiasili kujitengenezea, unaweza ukakunywa muda wowote, haina hasara yoyote, na pia itaenda kuongeza joto kwa mwili kwa sababu hiyo mchanganyiko, na pia itaenda kuongeza wanaume nguvu za kiume kwa sababu ya pia hiyo mchanganyiko wa ginger, turmeric na tangawizi na ndimu. Itaenda tena kuleta joto na ile hisia sana za kimapenzi. Jitengeneze antibiotics yako kama hii pale nyumbani ukunywe. Na bado ujue unaweza ukakunywa na watoto ambao wamekua, yani watoto wakubwa, ni nzuri pia itakukinga na homa. Wamama nishawaambia hii njano ina faida sana sana kwa miili yetu. Hata kama ulikuwa unaumwa na mifupa, ulikuwa unasikia mwili imelegea, ulikuwa unasikia vipi ama vipi, inaenda kufagia kila kitu, na pia inaenda kutengeneza maini yako na hii mbovu wa mkojo. Inaenda kuitengeneza, utakuwa vizuri, utaacha kunuka. Kama ulikuwa unanuka ile kisonono, ile infection inanukanga samaki, hiyo shida yote itaenda kuisha kwa sababu ya hii mchanganyiko. Kitunguu saumu ni nzuri, hata kama ulikuwa unaumwa na kichwa. By the way, nilikuwa naumwa na kakichwa kidogo, na venye nimekunywa hiyo juice, nasikia mwili yangu pia imetulia. Nilikuwa na headache tangu asubuhi. So utaosha vitu zako mzuri, hiyo brokoli uioshe vizuri, hiyo ni ndimu, hiyo ni nana na kitunguu na pia kitunguu saumu. Hii mchanganyiko nawaambia ni powerful sana. Mnakumbuka ile ingine niliwachemshianga ile siku hapa hapa na nikawaambia ni ya infection, kaswende, kisonono. Watu wengi sana waliipenda mpaka wa leo bado hiyo video inaendanga kuenda. Yaani watu wameipenda kwa sababu watu wengi waliniambia wamejaribu, walifanya hivyo na ikawa vizuri, shida ikaisha na bado wanaendelea kukunywa juu ya kujikinga. Jitengenezee vitu zako kama hizi za kiasili pale nyumbani. Enda upate pia ushauri wa daktari, na ukimalizana na daktari kuja uanze kujitengenezea vitu zako za kiasili ili kuweza kuweka mwili yako vizuri, na ujue hii mchanganyiko yote inaenda kukusaidia vitu nyingi sana kwa mwili. Kwa hivyo usisahau kusubscribe na uendelee. Usisahau kusubscribe na tuendelee kutumia vitu za kiasili ili kuimarisha afya yetu. Kunywa na we mwenyewe utakuja kuniambia ina faida nyingi sana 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 zenye sitaweza hata kuzisema zote kwa sababu ka video kalikuwa kafupi. Shukran.